Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Kwa sababu ya wakati, mimi nimekuja kushukuru. Ni imani yangu yaliyo mengi yamezungumzwa. Nishukuru waandishi wa habari waliunganisha moja kwa moja. Mimi nilipokuwa ofisini nilikuwa nasikiliza wakati wakina Emili wanazungumza masuala ya makaburi, masuala ya wachimba mchanga. Kwa hiyo yote yameifikia dunia nzima. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kushukuru. Ninachoweza kusema kwamba nashukuru jeshi la polisi, nimeona wanaendelea kutoa ushirikiano na waendelee kufanya hivyo. Mimi ni kiongozi wa Chadema, naongoza mkoa huu na niko hapa, ni sehemu ya nyumbani. Mimi natokea Umalila, Wamalila umesema CCM sasa basi. Kwa hiyo Wamalila tulakinza kwandili sarizi, tutaenda kuchagua Chadema. Tutichaguli Chadema kwa sababu kumalila tulitili barabara na imu. Kwa hiyo nawakilisha Wamalila wenzangu wote, lazima tuungane. Huu mwaka ni wa uchaguzi. Sisi tumezindua kauli mbiu inayosema K3, kujiandikisha, kupiga kura na kulinda kura. Nape alishasema wataiba kura. Juzi DC wa Loliondo na yeye amesema kwamba hakuna diwani aliyepita kwa bila mkono wa serikali. Maana yake wakina Ntunjirwa walipitwa kupitia serikali na polisi wao. Maanake diwani wa Salala alipita kupitia kura za wizi. Mwaka huu tumesema tutapiga kura, kazi ya mwisho ni kulinda kura. Kwa hiyo ndugu zangu polisi, niwaambie, wakati mnalinda kura, sisi tutakuwa ni walinzi shirikishi, ni polisi jamii, tutasaidiana wote kulinda kura. Ninachowaambia wanambarizi, ninachoweza kuambia wanambarizi, mwaka huu ukipiga kura hamna kwenda nyumbani. Mwaka huu ukipiga kura utamsaidia polisi kulinda kura yako. Kila abiria atachunga mzigo wake, kila abiria anatakiwa achunge kura yake, kila mpiga kura achunge kura yake. Nimeshawaambia, nimesikia mwenyekiti wangu nasema ni afadhali ukawekeza nje kwa sababu huko wana maslahi. Mimi nasema tulizaliwa Tanzania, mimi nilizaliwa Tanzania, nimezaliwa Umalila, makaburi yangu yanatakiwa yawepo Umalila, sitakimbia katika nchi hii. Mtuue, mtuteke, hatutakimbia katika nchi hii. Leo niko hapa natuma taarifa kwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. DC wa Loliondo amesema uchaguzi uliopita kuna mambo fulani fulani waliyofanya porini. Kwenye uchaguzi hakuna kwenda kuwinda. Kwenye uchaguzi tunawindaga porini? Kwenye uchaguzi tunaenda kufanya nini? Tunapigia kura kwenye mapori? Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vya ulinzi vya nchi hii vikachunguze, vikamhoji yule DC kwamba kule porini wanafanya nini. Wasipofanya hivyo, sisi mwaka huu tumesema ama zetu ama zao, hakuna atakayeondoka katika taifa hili. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka, sihitaji vijana wa kulalamika. Wakina Amiri mko hapa, wakina Mwasila mko hapa, hakuna mtu wa kupiga simu kwa katibu wa mkoa kwamba nimeibiwa kura. Ni afadhali ukaibiwa wewe mwenyewe, lakini sio kura iliyopigwa na mwananchi. Kwa hiyo yeyote anayegombea mwaka huu ajiandae, abebe msalaba wake, ajikane na ajitwishe. Mwaka huu ni wa kufa na kupona. Wangapi wako tayari? Mimi mtoto wa Kimalila naongoza jaziri. Mwamalila mlipo? Mwamalila mlipo, mwamkuti CCM na baba na mai mnawasaliti hadi wazazi wenu. Naomba tuungane, watu wa CCM njoni. Ninachowasisitiza viongozi wenzangu, msiwatukane wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Asiwepo wa kuwatukana. Sisi tukawaeleza dhamira yetu, tukawaeleza matumaini yetu, kwa sababu wanapowachagua CCM yamkini walifikiri wao watanunua sukari 2000, Chadema tukanunua 4000. Walifikiri wao wataenda kutibiwa bure, badala yake CCM mbele kwa mbele inamgusa hata yeye. Ulichukua kofia, ulibeba t-shirt, ukachukua na 5000 ya pombe, leo ndo inakugharimu na leo. Bahati mbaya ninyi ndo mna maisha magumu, sisi wa Chadema angalau suti zinakaa mwilini. Kwa hiyo njoo tuungane hapa, njoo tuungane, tuzungumze lugha moja. Baada ya kuzungumza hayo, naomba niwaage kwa namna hii. Mimi ni Mkristo, niombe. Baba, katika jina